Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, niko nyumbani kwa mama yangu ambaye tumepambana naye kwenye swala zima la ugonjwa wake wa sukari, na sasa leo tumemtembelea, anaendelea vizuri kabisa, na ni mama ambaye tumempa dawa zetu za Habo za Miracle, Habo Miracle Chai, lakini Simos, lakini tuna dawa nyingi pia ambazo tumempatia za kutoka Malaysia zilizokwenda kukausha kidonda chake kwa muda mfupi kabisa. Ni mama ambaye tulimfahamu kupitia mabinti zake wanaouza maua, na wale niliwafahamu mimi kwa sababu ninapenda sana maua, nimekuwa nikienda pale kununua maua. Ndo siku moja wakawa wanaongelea kwamba mama yetu anateseka na ugonjwa wa sukari na amekatwa mguu, lakini pia ana kidonda ambacho kiko kwenye mguu wa pili, tunaogopa asije akapoteza tena mguu mwingine, tunaomba tumsaidie. Na ukweli nilikuja nikamwona mama na nikakuta kweli ana mguu mmoja anateseka. Tulianzia pale. Nilimgeuza huyu mama kama mama yangu. Sikuwahi kumtangaza kwenye mitandao ya kijamii kumwombea chochote. Nilikuwa natoa kile kidogo nilichonacho kuhakikisha nampambania kama ambavyo nampambania mama yangu. Niliweza kufanikiwa kupitia Dr. Mushi ambaye ana kitengo cha kutoa miguu ya bandia, alinisaidia akapata mguu wa bandia. Lakini kikubwa kilichokuwa kinatutesa ni kidonda alichokuwa nacho mguuni kilichopelekea daktari kumwambia kwamba atakatwa na mguu mwingine wa pili. Ukweli alikuwa anapata wasiwasi mkubwa kwa sababu alikuwa anahofia akikatwa tena mguu wa pili itakuwaje. Kwa hiyo tumepambana naye na leo tuna furaha, anacheka, anatembea kwa sababu amepona. Tunamshukuru sana Mungu. Nitakwenda kuzungumza naye, atatuambia majina yake, lakini atatuambia historia yake kidogo ya nyuma, kwa sababu ana kahistoria kanyuma kazuri zuri, mkasikilize, yawezekana na nyie mkajifunza. Leo tusicheke, leo tuwe serious. Sawa eh?
Sawa
Leo hakuna kucheka leo. Ila wapo kiboko yako alokuweza.
sawa daktari wangu.
Mimi daktari wako.
Asante sana.
Okay. Mama, hebu tuambie majina yako.
Mi
Mimi nakufahamu, nakuita Mama Pendo, Mama Salma. Uambie majina yako yale ya baba yako alikupatia.
Mi naitwa Meresiana Morris Muhanusi.
Merisina, wewe ugonjwa wa sukari ulikupata mwaka gani?
Ugonjwa wa sukari huu umenipata siku nyingi. Nisahau kidogo, lakini na miaka 20 na ninao ugonjwa
Unakutesa mpaka wa leo?
mpaka leo. Yaani nimekuja kupata nafuu baada ya kukuona wewe, kwa kweli umenisaidia sana.
Kwa kweli mama, nakushukuru sana. Kabla hatujakwenda kwenye historia ya huu mguu, nataka unipe historia yako ya nyuma. Uliwahi kupigwa na kitu kizito kichwani? Pa! Ilikuwaje mama?
Mama, sasa nikianza
Usitaje jina la lile kanisa, usitaje lile jina. Mimi nataka tu niambie ilikuwaje.
mi nilikuwa nasali kuna kanisa moja huko. Tunasali kila siku, kila kukicha mnasali asubuhi na jioni na usiku, mpaka wanakuja tunakesha hapa nyumbani hapa.
Nasikia nyumba ilikuwa inaitika di, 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 di.
Wanapigwa watu wa kaskazini, wapi wapi huko wanapigwa, anakupiga kichwani hivi pa pa, hata nyumbani wanakanyaga pa, piga kushoto pa, piga kaskazini, piga wote wa miko huko, wote wa wapi, wanapigwa.
Kipindi hicho hujaugua sukari
Nikasema nilikuwa nayo,
na ulikuwa unakunywa dawa?
nilikuwa nakunywa dawa na nilitegemea kwamba naweza nikaponyeshwa sukari, kumbe hakuna.
Kwa hiyo maombi yakakwambia acha.
La sivyo ningejua toka mwanzo kwamba hakuna lolote hapa, wala nisingeendelea huko.
Ikawaje? Ikawaje sasa mama?
Sasa baada ya hapo basi nimekaa hivyo hivyo na maumivu yangu na machungu yangu mpaka siku moja wamekuja kunisalimia wao watatu, na wauguzi wakaja hapa, nao walikuwa wawili. Wao wanasema kwa jina la huyo mchungaji wao, na wauguzi nao wanasema kwa jina la Yesu. Basi wakawa kama wanapingana vile. Sasa manesi wakasema huyu tunampeleka hospitali atapona.
Ulikuwa umeshazidiwa.
Kwa nimezidiwa kweli, na ndio chanzo mpaka nikaenda kukatwa mguu. Basi wakanipeleka huko Bugando, nikatibiwa, nikapokelewa, nikalazwa. Ikawa sasa ndio mwanzo wa kupotezana na hiyo kanisa au na hao watu. Basi
Hebu tuje kwa wale ambao walikuibia kale kama fao. Kale kama fao kaliondoka ondokaje?
kaliondoka ndugu yangu. Na fulana bado napenda Kaliondoka kama fao bwana. Sasa nimeshakatwa mguu, sasa niko ndani, mambo yakaiva.
Ilikuwaje?
Sijui waliambiwa
Huko katikati ya maombi.
sijui wakaambiwa na nani kwamba mambo tayari huko, wakaja wakaniambia ambia, wakasema sema wana lugha zao nzuri na nini. Haya, nikakubali.
Hao sio waombaji hao.
Hao sio waombaji wa maendeleo hayo, walinipa maendeleo hayo ya kuniacha tupu.
Hao ni wa maendeleo. Walikwambia wana
Mpaka tulilainishana vizuri tu, mpaka nikaenda benki nikatoa hela nikawapa.
Mafao yote.
Sasa nifanye nini? Na watu tumeshaelewana, tumelainishana, tukaenda mpaka kwa ni nani huyo au maadvocate manani, tumeandikishana vizuri na hati zote vizuri.
Sasa hiyo wakati wao wanatengeneza mikataba ya yao famba famba, wewe walikuwa wanakuacha wapi?
Niko hapa nyumbani, na wakati mwingine kama tulivyoenda kwa advocate, mimi sikuweza kupanda kule gorofani, nikabaki ndani ya gari, wakaenda na binti yangu mpaka huko juu. Sasa wakaniletea makaratasi, mimi nikaona yako sawa. Basi
Jamani, huyu bata atakuja kuua kuku, mje mumchinje.
nilipoona yako sawa, basi kama tukawa tumemalizana, wakaenda wakanionyesha vitu na sehemu, basi
Ilikuwa ni nini? Ni kiwanja, ni nyumba?
viwanja wala sio kinyumba, viwanja vinne. Basi nikaona sawa, nimepata. Haya, nikaanza
Wakati wanakuonyesha hivyo viwanja mama, hakukuwa na balozi, mwenyekiti au nini, au walikupiga na kitu usoni?
mimi hata sielewi walinipiga na nini, kwa sababu waliponionyesha viwanja akaja na mama mwenye viwanja hivyo. Basi mi nikakubali, tukakabidhiana. Sasa tumekaa nianze kufuatilia hivi viwanja, wenyewe wakaamka. Walivyoamka, unafanya nini? Alafu mmoja ninamfahamu,
Mwenye viwanja.
ni mwalimu ambaye alikuwa ni jamaa yetu, alituuzia hata ng'ombe hao wa kienyeji. Yupo mwalimu mmoja Mchaga yuko hapa. Basi kasema, na wewe mama, kwa nini umefanya hivi? Unauziwa bila kumwita nani wala nani wala nini? Najua kitu kama hujakifanya huwezi kujua kwamba nipitie njia zipi, nifanye nini wala nini. Nikasema mimi sasa nilikuwa ndio hivyo hivyo, sijui mradi wamekuja hao na bwana ardhi
Walijitambulisha kama mabwana ardhi.
mmoja alikuwa bwana ardhi, mmoja tumewahi kufanya kazi naye, mmoja ni huyo mama yao mzazi, mtu mzima tu, na mwingine sijui alijiita nani yule. Basi mimi niliamini.
Ulifanya kazi miaka mingapi serikalini?
Nimefanya kazi miaka yote tu toka mwaka 75 mpaka 2016
Na ukapata mafao yako yote na zikaibiwa zote kwa siku moja?
nikapata mafao yangu yote. Zikaibiwa, lakini walinibakizia kidogo kwa sababu niliacha kidogo nikawapa. Ni nyingi ndio nilizowapa.
Mama, nadhani hili pia lilikuongezea maradhi ya sukari, hili lilikuongezea maradhi mengine ambayo yalikutoa nje ya mstari, na hilo ndo lilokupelekea kwenda kwenye makanisa hayo ambayo yalikwenda kukupoteza ukaacha kunywa dawa.
Ndio. Niliambiwa na dada moja twende nani, kuna kanisa moja watu wanahubiri lakini wanasaidia matatizo.
Walikuambia watarudisha zile hela. Zilirudi?
Tulipiga hapa, yani tumepiga mguu na kanyaga kabisa, pa achia, pa achia.
Okay.
Jamani.
Okay, niko na mama yangu, umemsikia alichokwambia.
Tunapiga kabisa miguu hiyo.
Baada ya mama kupata mafao yake alitapeliwa na mafao yake yakaondoka 80%, akabaki na 20% ambayo ni kidogo sana.
Sana kidogo tu.
Kwa hiyo aliuziwa viwanja hewa, na kwa sababu alikuwa tayari ana shida ya vidonda vya miguu, akawa hawezi kutembea, akaibiwa pesa zake zote na watu ambao sio wema.
Yaani hata kajumba kalikuwa ni haka tu. Hiyo ni watoto wangu wamefanya kuinua.
Kwa hiyo mafao yako hujafanya chochote.
Sasa ningefanya nini? Zimeenda zote, zimebaki kadogo kakula tu hako. Tena pia nimekula siku chache tu kakaisha.
Okay mama. Okay, niko na mama. Kipindi nakuja kwanza kumhudumia mama na habo zetu, ngozi yake ilikuwa sio nyororo kama mnavyomuona. Watu ambao wanaumwa ugonjwa wa sukari wanajua nikisema hivyo, lakini mama sasa hivi ni nyororo ngozi yake, anaonekana wa furaha kwa sababu anaendelea vizuri, kidonda kimepona, tumeokoa mguu wake na sasa anakanyaga, anaendelea vizuri. Mama,
Watu wananishangaa. Wanashangaa, wewe mbona sukari sisi tunachoka, tunalegea. Wewe Unatembea, kiti changu hichi hapa, kila kitu akiniletea hapa, napika kila kitu vizuri sana. Yaani sijakaa kabisa.
Unawaambiaje
Naambia nina dawa ninayokunywa. Nawaonyesha sasa.
daktari wako?
Nikasema mkitaka kufuatilia haya mje niwaelekeze au muangalie anwani yake tu hapa. Naambia nakunywa dawa.
Siku umeenda kwa daktari, yule daktari wako alikwambia lazima ukatwe huu mguu wa pili, alisemaje?
Nakunywa dawa. Alishangaa sana. Akasema, mama umetumia nini? Nikamwambia kuna dawa nilizotumia. Sasa kwa madaktari mimi nikaona nikimtoa siri kwamba natibiwa na huku watasema nenda huko huko basi. Nikaona siwezi kuambia. Nikaambia tu kuna madawa natumia madawa.
Unawaambia nini kie?
Lakini nilikuwa na vidonda vinatoka, blisters zinatoka zinarudi tena. Ukipasua ni vidonda, ikipona vidonda, ikipona. Si unaona hata hapa juzi tu hapa ni dawa ulioniletea ndio iliyo imekausha hivi. Alafu ni siku chache tu nimekaa kidogo tu.
Kidonda kilikuwa kikubwa sana kwenye kikanyagio, lakini hapa leo tunaona mguu, yani mguu, yani kwa kweli
Yaani uko vizuri sana. Mguu wote ulikuwa umeenea vidonda vidonda. Mpaka daktari ananiambia jiandae na huu mguu mwingine, ndio hivyo tena. Huu mguu wote ulikuwa vidonda, mtu hawezi kuamini.
yani
Hawezi kuamini kwamba mimi mguu wangu ulikuwa vidonda tu, kasoro kwenye kisigino tu. Mguu wote ulikuwa vidonda. Lakini mimi nimeshukuru sana.
Sasa mama, mimi nachokuomba sasa hivi umepata mwili, lakini ngozi yako imekuwa nzuri, kidonda kimepona, na kuomba usiache kutumia dawa. Wewe, mimi na wewe tunawasiliana, naomba ukimaliza dawa simu, mimi nakuletea dawa.
Natumia sana.
Sawa mtazamaji, unawaambia nini?
Hamna neno. Mimi nafurahi sana dawa ulizoniletea. Mimi nawaambia tu wamtafute mtu au daktari anayeitwa Flora Lauwo. Wamtafute. Yupo anapatikana kila sehemu tu, wakimtaka, wakishindwa wanitafute mimi, niko Nyakato. Niko
Hebu mama, kuna watu wanatamani kuongea na wewe, wanatamani wasikie ulitumiaje, ilikuwaje. Hebu unaweza kuwapa namba zako za simu?
Naweza kabisa.
Mama wape, kwa sababu uko tu hauna kazi nyingi.
Sina hofu kabisa. Manake yani furaha uzuri niliyoupata na wenzangu waupate.
Hebu wape namba.
Mimi ningekuwa sina miguu yote sasa hivi. Kama kuna mtu anapenda kuniuliza maswali, sawa, mimi niko tayari tu. Niko tayari nimweleze jinsi gani mimi natumia dawa na nilianzaje mpaka nimepata nafuu, japo kuwa vidole vimeenda upande vimefanya nini, lakini ni vizima, sina kidonda tena. Yaani kama hivyo vya mwisho nilivyoambia daktari nitakatwa na huu mguu, hakuna tena. Huko kuanzia kwenye unyayo vyote vimepona, vidole vyote vimekuwa kama vya nguruwe, lakini vimepona. Na cha mwisho ni hiki hapa. Na chenyewe dawa ulioniletea nimepaka, sio kimepona, sina kidonda tena.
Kuna wanaotamani uongee nao.
Nilikuwa siwezi hata kutembea. Mimi ni mtu wa kukaa tu, nimening'iniza mguu hivi, lakini natembea.
Mama, waambie namba yako ya simu. Jamani, namba ya mama, sikiliza. Namba ya mama anaitaja. Naomba mtumie shilingi 2000, 1000. Amepona, lakini natamani na yeye ajishughulishe, natamani mama apate chochote. Mtumie chochote kabla hujampigia simu kumuuliza ilikuwaje, ameponaje.
Kwa kweli.
Mtumie hata 2000 tu anunue soda. Mama, tutajie namba yako.
0787 90 na halafu
94
59 12.
59 12. Namba ya mama hiyo nimekuandikia hapo, naomba umtumie chochote. Mimi nimepambana kwa nguvu zangu mpaka mama amekuwa hapa alipo.
Yaani dawa ulizonipa, dawa ni za gharama, naletewa tu bure.
Tumefanya mimi na watoto wake.
Yaani kwa kweli mimi nilikuwa kama vile mzungu vile.
Huyu ni mama yangu.
Mimi mzungu wa daktari wangu Flora.
Nikija tumalizage kuzungumza, tunaongea mpaka mwisho. Kwa hiyo leo niko na mama. Mama mguu umepona, anatembea. Sasa tunakwenda kupambana kuhakikisha kila ugonjwa ulioko kwenye huu mwili unatoka na anakuwa mzima. Mifupa ikoje sasa hivi? Ulikuwa unaumwa kiuno?
Natembea vizuri tu. Natembea vizuri japo kuwa kidogo sitembei kama kawaida zamani nilivyokuwa natembea.
Si hauna mguu mmoja, utatembea kama zamani una mguu wa bandia.
Kwa hiyo natwenka kidogo.
Shukran. Tunakwenda sasa kwa amalizi huyu kuzungumza.
Yaani mimi nashukuru sana, yaani madawa yako yamenisaidia sana. Zawadi zako zipo tu.
Zawadi zipo. Nimeona kuku, nimeona sungura, nimeona bata, bata mwingine anataka kunidonoa ye.
Sungura. Pole.
Jamani hapa napewa zawadi jamani.
Pole. Lakini uje tu.
Nitakuja mama, wala usitie shaka.
Unakuja.
Nikikaa na mama amalizagi kuzungumza. Na hivi ana furaha, tunaweza kuongea mpaka asubuhi.
Mimi nafurahi.
Kwa hiyo hapa tunatoka sasa.
Mpaka nikaa nasema dawa hizi unazitafutaka kwa ajili yangu tu au na watu wengine?
Natafuta kwa ajili yako na mama yangu na wagonjwa wengine. Kila mtu.
Mama yako mimi naongea naye. Mama usiache dawa, na mimi nasema siwezi kuacha kwa sababu mazuri yake nimeyaona mimi.
Anakwambia. Okay.
Sasa wewe hawa jamaa hawa
He.
sungura hao
He. Banda limeshona sungura.
ndio hiyo ndio nilicho nacho. Na wewe ule faida yako.
Unanigaia sungura? Kweli?
Nakugawia kabisa.
Oh, wow. Jamani, na mimi nimekuja kuvuna kwa mama. Sina la ziada hapa kwa mama leo, nipokee zawadi yangu ya sungura. Lakini wewe mwenye shida ya sukari, pressure, vidonda vya tumbo, gauti, tezi dume,
Nimefurahi. Mimi sasa hivi sukari yani iko kwenye naishia kwenye 7 na 7 8.
ambapo karibia inaenda kuwa normal.
Alafu pressure sina, nina 130 na kitu, 139, 138, saa nyingine labda 140, labda mara moja moja umetoka na Lakini niko vizuri kabisa.
Kama wamekuudhi, wakikuudhi.
Hata daktari wangu ananiambiaje, huna haja ya kuja kliniki kila mwezi, uje tu kila baada,
Uje umwambie una daktari anaitwa Flora.
unaposikia una tatizo njoo, kwa sababu nikila ni dawa zile zile, ni dawa zile zile. Hawajui kama mimi natumia siri gani. Nakula dawa za Flora hapa mie. Yaani lakini pia nazo pia natumia, lakini
Okay. Okay, mtazamaji, tumeongea na mama. Tukiendekeza hapa kuongea na mama, tutamaliza siku nzima. Ana furaha, anapenda kuongea.
yaani mimi nafurahi.
Ananipigia simu saa 6 za usiku, mwanangu, amka nikuombee. Mwanangu, amka tusali, kwa sababu ya kile ambacho nimedondosha kwenye mwili wake.
Kwa kweli mama, yani
Tunakwenda garden kwa watoto wake, tutakwenda kuzungumza nao tujue wao walijisikiaje pale ambapo mama yao alipona. Ni wadada ambao nawapenda na wao pia wananipenda.
yani.
Let's go.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.